Hadija, umependeza kweli kweli. Hongera sana Halima.
Thank you, asante. Asante sana.
Leo ulichokuwa unakizingatia sana mpaka kuvaa hivi ni nini?
Kwa leo kwa sababu ni usiku wa fashion week, na nikisikia fashion most of the time nawaza glamour. Kwa hiyo I was thinking of some glitters kama mnaona nimevaa fringes za silver, of course napenda accessories za silver sana. So I decided kuweka kitu kama hicho.
Here you are.
Dramatic kidogo, glamorous kidogo, afu ni wake.
Oh yeah.
Yeah.
Hivi ile gauni lako uliliuza tayari?
Lile gauni nililiuza, yes, but for a discount. Haikuwa kwa milioni zile nilizozitaja.
Mara ya kwanza ulisema milioni ngapi?
50.
Sasa ukaliuza shilingi ngapi?
Around 15.
Okay.
Yeah, kwa sababu ilikuwa muda kidogo.
Kwa nini ilishuka hivyo?
Yeah.
Kwa nini ilishuka hivyo?
Kwa sababu sikupata mwitiko mkubwa sana. Yeah. Kwa hiyo the one ambao nilipata ikabidi nishukuru na hiyo yote.
Oh yeah.
Yeah.
Na pesa ulipeleka wapi exactly?
Bado ninazo, lakini some of it at some point nawasaidia warembo wangu ambao wanaenda from Miss Central Zone to Miss Tanzania kukamilisha miradi kazi yao. Yeah.
Mara ya kwanza ulitangaza kwamba liko sokoni. Kwa nini ulipoliuza hukulitangaza?
Kwa sababu sikupata that amount ambayo nilikuwa naitegemea. Yeah.
Ulihisi watakudisappoint kwa maneno yao au nini?
Of course unajua Tanzania walivyo. Kwa hiyo wangeanza kusema oh, unataka milioni 50, umepandisha dau, sasa umeshuka. Of course it was not that expensive. Kwa hiyo nikaamua tu ni deal nayo hivyo hivyo.
Sahi. By the way, hongera pia Halima, umefanikiwa kumpata mwenza wako na hongera kwa kuvalishwa pete pia.
Mwenza yupi?
Si Salim Kikeke.
No, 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 hapana. Sio kama nimepata mwenza wangu. If kama ulikuwa unafuatilia the whole thing ambayo ilikuwa inatokea that day, ilikuwa ni usiku wa madini. Na mimi nilikuwa ni mmoja wa models ambao tulichaguliwa ku showcase yale madini pale. Kama uliniona nilipita kwenye stage nikatembea na nini, na katika harakati za kuandaa that event tulikuwa pamoja. Salim Kikeke alikuwa ni pia mmoja wa watu ambao wamehusika kwenye kuandaa ile show, alikuwa mshereheshaji. And what happened is alikuwa na pete ya Tanzanite ambao tulikuwa tunapiga picha, ambao we wished watu wangeona ile jiwe la Tanzanite ambayo alikuwa amenivalisha, but haikuwa kwa ajili ya mahusiano, ilikuwa kwa ajili ya kupromote madini ya Tanzania usiku wa madini.
Sasa Watanzania wengi walijua labda ni tayari mmeamua, pengine watu wajue kwamba Salim Kikeke na Halima Mkope combination imekaa sawa.
Yeah. Honestly, I'm single. Ukiachana tu na kwamba sijapata mwenzangu. Niko single, and if there is anybody ambaye anahisi anaweza kunimudu, then he can be with me.
Halima, unasema uko single lakini nafasi uliopo naamini wanaume wengi wanatamani kuwa na wewe. Ni nini ambacho kinakufanya uwe single wewe?
Maelewano. Yeah, as you can see, haya sasa nimetoka kupiga picha ya matangazo kwa ajili ya kupromote Tanzanite, lakini tayari watu wanaanza kuniuliza umechumbiwa na nini. Kwa boyfriend hawezi kuelewa kitu kama hicho.
Okay.
Yeah, I hope yeye haijamletea shida yoyote kwenye familia, but for me, boyfriend wangu asingenielewa.
Okay.
Yeah.
Na sasa hivi unazungumza kwamba upo single. Mahusiano yako ya mwisho yalikuwa lini?
So miezi mingi.
Sio miezi mingi. Kilichofanya uachwe ni nini?
Hivi karibuni mwaka huu huu.
Haya mambo maelewano. Mimi nataka niwe kwenye event, nataka niwe na yeye, nataka nisafiri kwa ajili ya nikuwa ambassador wa national carrier yetu ya Tanzania. Anakuambia unasafiri, hapana, sio hivyo. Yani maelewano tu yako haya.
Alikuwa ni mtu maarufu pia.
No, hapana, sipendi kudate na watu maarufu.
Okay.
Kwa nini?
Stress.
Lakini na wewe ni mtu maarufu pia.
Yeah, lakini sitaki hizo stress za kuwa na watu ambao wana majina.
So na wewe unakiri kwamba na wewe ni stress kwa mwenza wako.
Yes.
Yeah, okay.
Ni ukweli kazi zetu zinaleta sana jealousy na nini, yeah.
That's right. That's fair.
Kwa hiyo mimi bora niwe na mtu ambaye hana jina kabisa.
Sasa huone ni vyema pia kupata wa career yako, labda ndio mtaendana tabia na nini?
Sasa utachanganyana kabisa.
Hata mtakuwa mnajuana sasa.
Inshallah, si usemei moyo, nikipata mtu ambaye nimempenda yuko hivyo sawa, lakini mara nyingi moyo wangu haufollow kwenye watu wa hivyo.
Halima, unasema uko single lakini kuna love bite hapo.
No, nimejichana.
Ni wa hebu onyesha vizuri.
Love bite inakuwa cycle.
Hebu onyesha vizuri.
Hii ni kucha. No, it's not a love.
Onyesha.
It's not a love bite.
It's not a love bite.
Wallahi, yeah, it's not.
You sure?
My love bites zinakuwaga zekundu. Mine is dark, it's black.
Okay.
It's not a love bite, yeah.
Okay.
Tumwache ka enjoy show, ya?
Basi zungumza chochote pia kuhusiana na ile swala leo hapa ukiwa kama Miss Tanzania pia.
Honestly, mimi nimefurahi sana kuwa part of it. Mimi napenda sana mambo ya fashion kama nilivyosema, nimeshatoka kwenye umisi lakini bado niko kwenye mambo mazima ya let's say beauty and fashion as in general. Napenda kuona tasnia ya mitindo inakuwa, and I'm happy to be part of it, and I wish na mimi ipo siku nitaandaa event kubwa kama hivi, you never know.
Oh yeah.
So yeah, all the best kwa mwandaji wa this event and I'm very proud of her.
Inshallah. Inshallah. Ana collection.
Yeah.
Basi single girl ukaenjoy.
Have a good night, eh?
Thank you.
Katika usiku wa AFA Fashion Night na tuko na Madam Asia Idarous, tuzungumze naye hapa, ni legendary sana katika masuala ya fashion. Tutatuambia mengi zaidi kuhusiana na yeye, lakini kuhusiana na usiku huu. Bwana, karibu sana Madam Asia.
Asante, asante sana.
Heshima yako pia.
Asante,
Na umependeza mashallah.
asante. Ni mimi huyu.
Okay, utaratibu wako. Sawa, tunaomba kusikia kuhusiana na usiku wa AFA Fashion Night. Lakini pia tujue na mambo yako mengi kwa sababu tumepata habari zako, wewe ni legendary sana katika tasnia ya mambo ya fashion na modeling na nini, tuelekeze hapo.
Mi naitwa Asia Idarous Khamsin, ni mwanamitindo wa miaka 50 sasa hivi na naishi Amerika sasa hivi, lakini nyumbani ni nyumbani. Kwa hiyo kwa kweli nafurahi sana kuona vitu kama hivi, kwa sababu mimi ni mtu ambaye nilikuwa na ndoto kubwa Tanzania fashion industry iwe juu.
Sahihi.
Wakati mimi naanza tulikuwa tu designer wa kuhesabika wanne watano tu, lakini nikasema hapana, mimi lazima nianzishe majukwaa ya kuinua our upcoming designers ili Tanzania na sisi tutajike katika fashion. Kwa hiyo nikaunda Lady in Red na Kanga za Kale kama mshaisikia.
Yeah.
Nika alika wengi tu, wengi wengi ma designers ndio kama ulivyoona Martin huyo, kina Ali Remtula, watoto wangu wengi sana. Kwa hiyo sasa hivi nikiona hawa kina Ana Collection wote wamepanda wa Lady in Red. Kwa hiyo wanafanya vitu kama hivi, I'm so proud of them.
Sawa sawa.
Kwa sababu napenda industry ya fashion Tanzania ijulikane, na sasa hivi imekuwa iko juu, nafikiri mnaona wenyewe.
Sahihi.
So na hii AFA nilikuwa miaka miwili nyuma wanaomba niwepo, lakini nakuwa kule na majukumu mengine. Safari nikasema hapana, wacha nije niwaunge mkono, na ndio maana niko hapa.
Sawa sawa. Sahihi kabisa. Kwa sababu umesema siku hizi unaishi Marekani huko, pengine unaionaje fashion industry ya Tanzania tangu miaka hiyo 50 mpaka sasa hivi huko Marekani ina nafasi gani?
Kwa kweli, kwa sababu mimi naendelea kufanya fashion show, majukwaa yangu nimewapa vijana wanaendeleza, lakini mimi kule nafanya show za kualikwa hapo Amerika, nchi zingine naalikwa kwenye cruise nafanya. Na ukiangalia kusema kweli, Tanzania sasa hivi fashion industry iko juu sana sana. Zamani ukimwambia mtu vaa nguo ambayo nakushonea mimi akubali, anasema naagiza nguo Marekani, si wapi, si. Lakini sasa hivi ukiangalia wasanii wengi wanavaa nguo za designers wa hapa hapa. Kwa hiyo naweza kusema kwamba tuko mbali sana, tumefika mbali sana, na hasa vijana sasa hivi wanajitahidi kubuni vitu tofauti tofauti.
Sawa
Sawa, unaishi Marekani by the way, wenzetu kidogo kwenye fashion wamekuwa advanced, wameendelea sana. Wasanii wa Kimarekani tukiangalia wanavaa very simple, eh? Watavaa Gucci nini, lakini wasanii wa kibongobongo huwa sometimes wana complicate kwenye kuvaa. Kibongobongo ni msanii gani ama mwanao gani ambaye unahisi anaenda sana na mitupio ya kifashion zaidi?
Mimi maisha nikiulizwa swali hilo sijibu, kwa sababu wote ni wanangu na siwezi kuchagua huyu ndio huyu sio, lakini wanajitahidi, yani wanajitahidi sana. Fashion designers wanajitahidi sana, wanaochemsha ni wachache sana, lakini baadaye wanajirekebisha. Nyinyi wenyewe mnaona, sina haja ya kusema sana. Ni wengi tu ambao wanajitahidi na vitu vinafanyika na watu wanavaa wanapendeza, kwa sababu wanakuja mpaka kuwakilisha nje, sio?
Okay.
Yeah, naona na nafuatilia fashion industry ya Tanzania mpaka hivi
Sawa. Na kimfano unapoona vijana wako wamefika kule Marekani kufanya shows, mara nyingi huwa wanabeba outfit zao kutokea Tanzania na kuja kule. Ukiwaona huwa wanawakilisha vyema industry ya Tanzania kwenye fashion.
sana sana. Kwa mfano Keti Collection ameshakuja Amerika kwenye diaspora, amefanya show, nguo za Kitanzania, nguo za heshima ambazo ukivaa, unajua sisi Tanzania, mimi kila siku nasema tuna utamaduni wetu, tuna heshima zetu. Kwa hiyo ukifanya nguo ambayo inaheshimika, tusifate hao watu wa West, tusifate kabisa. Hiyo naomba, nasema kila siku tuweke ile standard ya Tanzania kwamba nguo ambazo zina heshima zimevalika, umetoka pahala. Mimi kwa nini mpaka leo niko kwenye industry? Kwa sababu nafanya nguo ambayo mtu akipanda pale hamna kitu ambacho mtu atasema mbona hivi?
Sawa sawa.
Na ndio maana naalikwa mataifa tofauti, mimi nafanya kazi na Waafrika tofauti kule, Na wao si wanao madesigner, lakini wananichukua mimi kwa sababu gani? Sasa tunaalika watu rasmi, wageni rasmi. Kwa hiyo unaweza ukamleta pale nani fashion designer akaonyesha vitu vya ajabu ajabu. Yani I'm proud of that. Na ninapenda Watanzania tuendeleze utamaduni wetu.
Sawa. Kidogo kumekuwa kuna tofauti neno fashion kwa sisi watoto wa 2000 S. Tunaamini fashion ni kuvaa vile viguo ambavyo dada zetu wakivaa kidogo yanaonyesha maumbile yao, which imefanya baadhi ya wazazi kuogopa bado fashion, wakiamini kwamba ni mambo fulani tu ya tofauti tofauti. Cha kwanza nataka utajibu hilo swali kwamba fashion ni lazima mtu aonyeshe maungo yake ili nguo ipendeze zaidi. Na cha pili, tumeona dada wengi wakivaa nguo zikiwa zinawabana sana, hivi ni maharusi nini, mpaka wanajiuliza dada na hema kweli, anapumua kweli? Fashion inamtaka mtu nguo imbane ama je, fashion inamtaka mtu aonyeshe maumbile yake ili apendeze?
Mimi swala hilo naweza kusema tunakwenda na age pia. Kwa sababu unapokuwa msichana unakuwa na mwili mdogo ambao unaweza ukavaa nguo hata kama imekushika inakuwa haichushi. Lakini kuna age fulani ukifika we mwenyewe lazima ujiangalie kwamba hili vazi halinifai tena. Mwachie msichana avae. Ingawa utamaduni zetu hazitaki hivyo. Nafikiri unaelewa. Leo utakwenda kwenye watu wakubwa, mawaziri, rais, ukivaa kitu kama kile huonekani kwamba umevaa kitu. Unaonekana kwamba tu mbona huyu hajajiheshimu. Umeelewa eh? Kwa hiyo mavazi yetu yale yale ya heshima mazuri ambayo yasikuoneshe mwili sana ni mazuri kusema kweli. Mimi na hayo nayaunga mkono. Lakini pia unakwenda na age. Hata mimi nilipokuwa msichana nilikuwa navaa tight. Nilikuwa navaa tight napendeza. Umeelewa eh? Najiona napendeza, lakini age inavyokwenda unasema hapana. Sasa hebu kidogo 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 mpaka imefika time majukwaa yangu sikubali hata nikialika madesigner. Nilikuwa kwanza naangalia. Tunakaa tunaangalia nguo hii haitoki, inatoka ina. Na ndio maana mpaka sasa napata heshima ya majukwaa duniani.
Na swala la nguo kwa bana,
Swala nguo kuwabana wajirekebishe, kwa sababu kusema kweli sio heshima. Sio heshima kuvaa nguo ambayo imekubana, imekuonyesha maumbile sana na nini.
maana wengine wanashindwa kuokota mpaka hela au peni ikianguka.
Kusema kweli hivyo vitu tuviache. Tuviache.
Basi bana, sasa tukache ukaenjoy kwa Afro Fashion, tukutakie enjoyment njema.
Asante sana.
Shukrani sana.
Asante.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.